Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mpendwa na mtazamaji na msikilizaji, wewe ambaye umeungana nami kupokea maneno ya Mungu hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Ni sauti ya mtu aliaye duniani, sauti ya mtu aliaye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru katika dunia hii ambapo giza limetanda kila kona ya dunia na kila sehemu ya dunia. Tunaona giza, matendo machafu, matendo maovu, dhambi na uovu na uasi wa kila aina unatokea katika sehemu yote ya dunia. Sasa mpendwa, ninachukua nafasi hii sana kukukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninakubariki wewe unapoungana nami katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo, na uendelee kuona ushindi hasa ule wa kiroho, hata uwe katika hali ya namna gani mpendwa. Wewe ni masikini, hauna chakula, hali ni mbaya, wewe hajui kesho yako itakuwa namna gani. Magonjwa yanatesa, yanakutesa, watu wamekukataa. Pendwa, na kutangazia ushindi, maana hiyo nayo isije ikakushangaza, maana neno la Mungu linatuambia kwa wazi kwamba kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya kumwamini Yesu Kristo, mtachukiwa na wengi, mataifa yote watawachukia ninyi kwa ajili ya jina hili, jina hili la Yesu Kristo. Sio kwa jina lako, sio kwa sababu ya mikosi ya familia yako na ukoo wako. Wewe acha chuki hizo zikufikie kwa sababu umesimama ndani ya Yesu Kristo. Yaani mpaka watu waanze kusema, yani kanajiona kama yani kando kameokoka peke yake. Wewe mtangaze Yesu Kristo ambaye sio mnafiki kama wanafiki tunaowaona, watumishi wanafiki, wachungaji wanafiki, wote hao tunawaona katika dunia hii, watu wanaofurahia uovu wa wanadamu wenzao, wameshawatukuza wanadamu wenzao zaidi ya Yesu Kristo aliyewaumba ninyi. Sasa mpendwa, wewe simama imara, wewe simama imara katika haya yote mapito na majaribu na nini na mateso, ila hakikisha umesimama ndani ya Yesu Kristo na sio dini lako, sio dini lako wewe mpendwa, maana wengi wenu wamesimamia dini, dini, dini. Mimi Muislamu, mimi Mpentekoste, mimi Msabato, mimi Mukaruvari, mimi Muanglikana, mimi sijui ni Mbaptist, sijui mimi ni Mlutherani. Yani hayo yote usisimamie hayo ukaanza kuteswa na kuteseka kwa sababu hiyo, ila ukifa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Jina Yesu Kristo litukuzwe milele, maana yeye ukifa ndani yake. Nasoma maandiko matakatifu yananiambia wazi kwamba wale wanaokufa ndani ya Yesu Kristo hawafi, hawafi mpendwa, bali hao wamelala, maana siku itakapotokea, oh, nao watamlaki mawinguni, watamlaki Bwana wetu Yesu mawinguni. Lakini wewe ambaye unakufa katika dhambi, ndio yule neno la Mungu anatuambia wazi kwamba Mungu wetu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai, watu walio wazima. Maajabu ni mambo ambayo wewe na mimi mpendwa hatuwezi kuelewa kwa akili za kibinadamu, maana wanakwambia wewe unaona kabisa mtu kimwilimwili hiki hakipo, lakini wanakwambia kwa kuwa amekufa ndani ya Yesu Kristo bado akingali hai, huyo anaishi kabisa. Hawezi kuelewa kwa akili za kibinadamu, hawezi kuelewa kwa uelewa wa kibinadamu. Lazima uwe na roho wa Mungu ndio utaelewa mambo haya, sio kama ninyi wa leo ambao mmejawa na hekima za kibinadamu, wasomi wenye ma PhDs, wenye ma masters na ma bachelors na ma diploma na ma certificates. Haya yote hamwezi kuelewa haya. Unahitaji uelewa wa kimungu, akili za kimungu.
Akili za kimungu, that is all you need. Yaani unahitaji akili za kimungu na hekima za kimungu zitokanazo na nguvu za kimungu kupitia Roho wake Mtakatifu, ambaye lazima kila Mkristo wa kweli achane na hii swala la warokole. Warokole wapagani ni wengi, maana na dini za warokole wa kipagani ni nyingi. Ndio maana neno la Mungu linakwambia wazi kwamba walio wake anawafahamu yeye, maana yeye ndiye mchungaji wa kweli. Wengine wote wa mishahara. Hata nasema wa kwangu nawajua na wao sauti yangu wanaijua, lakini ninyi hapo mlipo wanadamu mnajua sauti za manabii wenu, sauti za manabii wenu mnazijua vizuri sana. Akiongea hata kama ni usiku, utajua yule ni mchungaji fulani, sauti yake naijua kweli, sauti yake hata we wapi najua. Ya Yesu je? Ya Yesu haujui? Mmekuwa viziwi wa kiroho, vipofu wa kiroho ni ninyi, lakini kwa macho haya ya mwili na nyama munaona kweli, masikio haya munasikia kweli. Ndio maana kwa nabii fulani, kwa mtume fulani, askofu fulani, masikio haya mwili, macho haya mwili vinasikia na kuona kweli, ya kiroho hamna. Aliyeenda akasomea free moja mbili anajua kubisa. Alikwambia nani? Alikwambia nani? Robo sanda bolasha roko sitabasha. Alikwambia nani? Alikwambia nani? Munaenda anakufundisha mtu ambaye anakufundisha kwenye theolojia yako, hajawahi hata kumhubiria mtu hata siku hii, kumleta hata mtu mmoja kwa Yesu Kristo, au hata tuache kumleta, hajawahi kumwambia mtu yeyote mambo ya Yesu Kristo, ila yeye katika mfumo wa elimu za kidunia amesoma theolojia akapasua na PhD. Na usishangae amesoma vyuo, ameenda Marekani, lakini huko Marekani huko Marekani huko ndio wanatokea mashoga. Na ukumbuke ndio wa mwisho wa Kipentekoste ule ulianzia Marekani, lakini ndio na ushoga huko huko. Bado mnakimbilia kwamba Yesu, Injili, mafunzo ya kuhubiri neno la Mungu yanapatikana Marekani, Uingereza, Roma, kwa Papa kule. Vipofu wa macho ya kiroho, vipofu wa macho ya kiroho, vipofu wa macho wa masikio, viziwi wa masikio ya kiroho. Lakini haya masikio ya kimwili na macho ya kimwili munaona kweli, munaona wapendwa. Sasa mpendwa, neno la Mungu nakujia siku ya leo kwamba wewe uache kuwa kipofu na kiziwi wa kiroho. Ni bora 100% uwe kipofu wa macho ya mwili huyo na uwe kiziwi wa masikio haya haya haya, na uwe bubu, usiongee mambo ya kiulimwengu haya, lakini hapokuja kwenye mambo ya kiroho, masikio ya kiroho, macho ya kiroho na mdomo, ulimi wa kiroho, yani vifanye kazi kwa asilimia zote. Hiyo ni siri kubwa sana ambayo wewe hauwezi kuielewa, hauwezi, na hakuna ambaye ameshakwambia hivyo. Na kufikia hatua hii, kwanza wewe lazima uyavue ya dunia yote uweke chini, muwe wafu, yani ufe kabisa. Inapokuja kwenye swala la mambo ya kidunia, kufa Vua ya ulimwengu, vua matendo yako ya giza, vua haya kufuatisha na kuiga ya kidunia, vua kabisa. Hapo ndo utaona ninayoyaongea ni mambo gani, nitakuongelesha mambo gani. Niko katika hali ya kiroho. Mimi sijapokea roho ya dunia ya kidunia, sijapewa hekima za kidunia, sijapewa kibali na mtu, sijapewa kibali na askofu, sijapewa kibali na serikali yako. Taka taka, garbage. Nimepewa na kibali na yeye aliye hai, na ndio maana lazima nirushe makombora makubwa makubwa, nikujenge, nikuhubirie injili ya waenda mbinguni. Kuna injili ya waenda mbinguni na injili ya waenda duniani au wakaa duniani. Ndio siri iliyopo kubwa, mpendwa. Injili ya wakaa duniani wana ni hii hapa, vitambaa vya upako, maji ya upako, mafuta ya upako, pesa, mali, utajiri. Wachungaji wenu wale walimu wenu wa neno wa Mungu wataanza kuniambia, kwa hiyo kwa Mungu ni maskini, watu tuwe maskini. Kwa hiyo aliyekwambia ukiwa katika ufalme wa Mungu wewe ni maskini ni nani? Utajiri katika ufalme wa Mungu, pendwa, sio huyo utajiri huo wanaokwambia kwamba lazima uonekane kwa macho haya mnayotumia ninyi na masikio, muusikie kwa masikio yenu na muutamke kwa mdomo wenu. Sio utajiri huo au utajiri na urithi wako aliyokuandalia Mungu wewe, na huu hauwezi kupata ukiwa bado umevaa haya. Maana watu wahubiri wenu wanaambia toa, utabarikiwa, mpe bahasha huyu, niwafundishe principle of sowing and reaping, kanuni za kutoa au kupanda na kuvuna. Mahubiri economics, haya unapanda hivi la la la, yani mahubiri ya kishetani shetani. Urithi aliyokuandalia kwanza Mungu unapata pindi utakapopokea zawadi ya kwanza pekee ya kumjua yeye. Je, una Yesu Kristo? Umemvaa Yesu Kristo au umevaa urokole wa kipagani? Leo unaonekana Mkristo, kesho tayari umeshachanganyikiwa, umeshachanganywa, unachanganya ya dunia na ya kimungu. Na hapo sasa, kibaya zaidi, unatafuta na neno takatifu unaitafsiri kivyako, unaleta unasema Mungu haangalii mwonekano wa nje. Don't judge the book by its cover. Do not judge the book by its cover. Kwa Mungu hayo sio kweli. Mafundisho ya upotoshaji ya kipepo ndo hayo, ndo hayo. Kama haujui, haya ni mafundisho ya waenda mbinguni, wana ambao hawajui kwa Mungu ufalme ni wa namna gani na kwa shetani ni ufalme wa namna gani. Kwa hiyo haya yote wanachanganya, na ni ninyi walokole wa siku hizi, walokole wapagani, na mnamtaja jina la Yesu Kristo kweli? Ndio maana neno la Mungu nakwambia hata kwa hila injili hii itahubiriwa, na wapo wanaofanya hivyo. Pendwa, mwache kutafsiri kwa kutumia tu elimu, mumeenda mkafundishwa na mpagani mwalimu wako, awe ni wanani wanani, wewe mwenyewe unajua tafsiri ya kiroho, ufalme wa nuru ulishaona wapi? Nuru na giza.
Vichanganyikane au viweke pamoja. Sasa wewe umeokokaje? Hatuone tofauti yako na mtu wa dunia hii. Ninyi mmekuwa watu wa dini sana, mmeshikilia dini. Ndio maana unaona neno la Mungu imetuambia wazi kwamba kwa ajili yangu mtachukiwa na mataifa yote. Ndio maana unaona hata vita Israeli huko ni kati ya Ukristo na upagani, pagani, makundi ya uovu ambayo yanaongozwa na shetani kwamba wakaangamiza taifa teule la Mungu, lakini hakuna wezae, hakuna wezae taifa teule takatifu la Mungu. Sasa ninyi, nakumbuka hao mawatu wameshikilia dini, na ninyi pia mmeshikilia dini, warokole wa dini, warokole wa wachungaji, warokole wa manabii, warokole wa mitume, warokole wa watumishi wa Mungu, sio wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa mpendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe. Ujumbe ni kwamba wewe uamke na utoke kwenye usingizi. Mpendwa, kumbuka unasikiliza neno la Mungu linakujia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu, sauti ya mtu aliaye duniani kote. Iweni nuru na iweni watakatifu. Ho, sauti ya mtu aliaye duniani kote, iweni watakatifu na iweni nuru katika ulimwengu ambao umejawa na giza, ambapo giza limetanda katika ulimwengu mzima. Basi ndugu, wewe kuwa nuru, nuru katika wakati huu na nyakati tulizo nazo. Pendwa, ni wakati wa hatari sana. Sasa nimekuletea ujumbe katika siku ya leo, na ujumbe huo unasema kwamba, pendwa, hili ni onyo. Ujumbe unasema kwamba hata Yesu mwenyewe alituonya juu ya udanganyifu na upotoshaji wa kidini. Hey, mpendwa, Yesu mwenyewe, Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, alituonya sisi. Ilianzaje? Ilikuwaje mpaka akatoa onyo hilo? Akatupa tuwe waangalifu, akatuambia tuwe waangalifu. Upotoshaji, udanganyifu wa kidini ni mkubwa sana. Watu wanapigania dini, watu wengine dini zao zinawaambia nenda ukawaue Wakristo wa kweli, Wakristo ambao wanamhubiri Yesu Kristo aliye hai, kwamba ukiwaua hao utaenda mbinguni. Mpendwa ndugu, na wewe ambaye ni wa dini za namna hiyo, nakwambia wewe umejawa na mapepo katika jina la Yesu Kristo. Upokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo, upokee wokovu wa kweli siku ya leo. Sisi hatutangazi dini katika dunia hii. Mimi sitangazi dini katika dunia hii, ninamtangaza Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye alituokoa, ambaye alitufia msalabani, akaniokoa mimi na wewe. Anataka uokoke, uache kuwa wa dini, maana hakuna mbingu kwa yeyote anayemuua Mkristo wa kweli. Labda mpendwa, uje utubu dhambi zako. Sasa ndugu, nimekuletea ujumbe katika siku ya leo. Ujumbe huo unakuambia kwamba hata Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe, Yesu sio baba yako, sio shangazi yako, sio mchungaji wako, sio mimi hapa ila kuhubiria, sio wainjilisti wako wenu, sio manabii zenu wa uongo, sio mitume zenu wa uongo. Yesu mwenyewe ndo alituonya, alionya juu ya udanganyifu na upotoshaji wa kidini. Mpendwa, tusome katika Mathayo au Mathayo Mtakatifu 24, 24, tutasoma mstari ule wa Wa mstari ule wa 4 na wa 5, Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 4 mpaka wa 5. Lakini ukisoma mstari wa 3 utaona ilikuwaje. Maana unajua ndio kilichopo katika dunia hii, na watu wengi mnafanya vivyo hivyo. Tusome ile mistari miwili kwanza. Nitasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Onyo la kwanza ni udanganyifu, tena unaopitia kwa mwanadamu mwenzako. Mstari wa 5 akasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Pendwa, ni neno la Mungu, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba ninapo kuhubiria maneno haya, pendwa, usisikie sauti yangu. Pendwa, usitazame usoni kwamba unanifahamu. Oh, jamaa namjua, yuko sehemu gani, alizaliwa wapi, alifanyaje? Pendwa, sikia sauti ya Mungu. Ni onyo kali zaidi ya onyo zote, maana hiki ndio wengi wenu mnafanya siku hizi. Sasa ninaomba katika jina la Yesu Kristo, na bomoa na kuharibu nguvu zote za upinzani zinazopingana ndani yako. Wao uanze kuuliza, uanze kuquestion ukuu wa Yesu Kristo au kumwamini Yesu Kristo. Oh, mbona haya mambo kama sio ya kweli? Mbona wale wanasema hivi, wanasema hivi? Pendwa, ndio maana nimekuambia kuna injili ya injili ya waenda duniani na injili ya wanaoenda mbinguni kwa Baba. Sasa injili ya wanaoenda mbinguni inasema hivi: tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Mtubu na mubatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pendwa, ndipo mtaurithi ufalme wa mbinguni. Acheni dhambi zenu, kuweni watakatifu na iweni nuru katika dunia hii ambayo imejaa giza. Pendwa, hili ni onyo ambalo limekujia wewe na mimi, maana wengi wetu siku hizi tunakimbia kwa manabii, wasomi, maaskofu zenu, wachungaji wenu, manani, mashehe, mapapa zenu, makardinali, wote hao mnawajua wewe, orodha mnaifahamu ninyi wenyewe, maana mnajua wamesoma maandiko. Ni kama vile Mafarisayo na Masadukayo wanasema tunajua atakapokuja Mesia kwamba ataondoa haya matatizo yote. Akaja na hawakujua. Yesu alikuja, lakini wao bado wameshikilia maandiko, na walikuwa wanajua Biblia yote, maandiko matakatifu, Torati yote, wale sio kipindi hiki wanaiimba. Kwa hiyo usije ukatishwa na mtu. Pendwa, kuna kujua neno hili kwa aina hizi mbili, wanaojua vichwani tu kama ngedere, yani wanajua kama wasomi wengine wa kidunia, wamesomea kama mambo mengine ya kidunia, na kujua neno la Mungu na kulikubali na kuliamini. Sasa hiyo inakuwa moyoni, rohoni, moyoni, roho yako ndio inajua. Unaongozwa na Roho Mtakatifu, anakufundisha haya yote. Hasa wasomi wengi tulionao, wengi wahubiri wengi, watumishi wengi, wanajua neno wapi? Kichwani. Roho hamna rohoni, moyoni hamna neno, halimo. Sasa ni wale Mafarisayo na Masadukayo, akija wale ambao wameshikilia Torati wanasema akija ishara ni hii na hii na hii na hii, atafanya hivi na hivi na hivi. Akaja hawajajua mpaka leo. Wapo, nenda kaangalia katika taifa la Israeli, kuna wapo tena wengi wapo wanakwambia hajatokea. Akija haya machafuko ya Hamas na jeshi la Israeli hayatakuwepo, takuwa ni amani, tutafurahi. Na pale ndio angamizo lipo, maana mpiga Kristo ndio atakuja vile, maana ishatokea. Akija ujio wake wa hivi, Mara pia kirudi ni unyakuo tunalenda, hatupo tena duniani. Atakuleta utawala wake, utawala huo mabavu wa unyanyaso na mateso tunaoona, tunaopitia, ambapo pesa, kazi zenu zimekuwa ndio miungu yenu. Yataisha yote, tutatawala pamoja naye. Ndio neno la Mungu linatuambia, neno la Mungu linatuambia hivyo, tutatawala naye Yesu Kristo aliye hai. Hautaona mchungaji wako au askofu wenu ana magari ya kifahari, ana majumba makubwa, yani amejengewa ngome, na ninyi mnateseka. Hakutakuwepo utawala wa hivyo, hautakuwepo. Wote tutatawala pamoja naye milele yote, milele yote. Kwa hiyo ndugu mpendwa, usikate tamaa. Ndio maana amekuonya, anakuambia kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Pendwa, baba wa uongo, baba wa udanganyifu ni mwovu shetani. Hakuna yeyote awezaye kukudanganya zaidi ya mwovu shetani. Sasa huyu shetani hawezi akaruhusiwa kutoka alipowekwa na Mungu, lakini anachokiweza kukifanya ni kutumia wanadamu wenzako, wachungaji wako, maaskofu zako, manabii zenu wa uongo, mitume zenu wa uongo, wainjilisti wenu wa uongo, wakusanyaji wa mapato, ndio waitao. Maana unaona wanahubiri wameweka na kikapu, wanakwambia weka humo, ibariki hii injili, na wengine wanakwambia injili inalipa, inalipa. Wainjilisti wenu wa hivyo waliookoka kweli, pendwa, kubariki mtumishi wa Mungu wa kweli, yani wewe utafanya ukiona kama yani tayari unaenda hata mbinguni, lakini watu mioyo yao imeshakomaa, imeshakuwa migumu sana kwa sababu ya ugumu wa maisha na mateso wanayoyapitia. Tena hawayapitii duniani tu, kule nje wanapitia magumu haya ndani ya ufalme wa Mungu ambao ni wa feki, kwenye yale mapango ya wanyang'anyi na wezi na majambazi sugu, wahubiri na watumishi wengi wa siku za leo. Ndio mateso yanaanzia. Tufurahiaje kwamba tunamhubiri Yesu Kristo, tunauwakilisha ufalme wa kimungu hapa duniani, pindi jirani yako, ndugu yako, unamtoza sadaka, unamchuma mpaka anachumika kweli, halafu wewe unalala kwenye godoro, yeye analala chini kwenye vumbi, analalia nyasi. Wewe umelala kwenye magodoro matano na wiki moja unabadilisha, unaleta godoro jingine. Vyakula unakula mpaka unamwaga. Hasa mpendwa, hawa hawa watu ndio wanakuja kuwadanganya. Kwa njia gani? Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, ninyi mmeshakuwa na upofu wa kiroho, mmeshakuwa viziwi wa kiroho, yani na ulimi wenu mmeshakuwa mabubu, wameshafanya pia kuwa mabubu. Kwa hiyo wanachokifanya hata kama akiendani na maandiko matakatifu, walishawaambia kila mamlaka, kila utawala unatoka kwa Mungu. Anakwambia hivyo ili kwamba akikwambia wewe nitakulani, usiseme wewe hauwezi, na wewe kabisa umesimama kiroho. Anakwambia wewe usifanye, wewe usibishe. Anakwambia hivyo akupumbaza akili, akili. Maana ukisema hivyo, hata hapa duniani kuna utawala wa kishetani. Shetani ana utawala wake na mfumo wake katika dunia hii. Kwa hiyo sasa, kumbe na utawala tuseme unatoka mbinguni. Pendwa, kuna mengine Mungu anaachia yatokee, lakini yeye anajua mwanzo na mwisho, hatima ya yote. Kwa hiyo wapendwa, ametuweka hapa sisi tuwe maaskari, majemedari, makomando, wale wanaopiga vita vya imani, vya kiroho, sio kwa damu na nyama, hapana. Ndio maana akakwambia mwanzoni hapa, mpendwa, wanafunzi wake walikuwa wameenda tena kwa siri mlima wa Mzeituni pale alipokuwa anaenda kuombea Yesu Kristo, wakamkuta kule kwa siri, Wanataka kujua siri ambayo hata Mafarisayo, walimu wa Torati, walimu wa sheria, siri ambayo hawajajua wao. Wanafunzi wakasema, tuambie hiyo siri. Ukisoma Mathayo hii 24 ule mstari wa 3, ndio walienda wakamwambia hivi, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, kwa faragha, mpendwa. Kwa hiyo kwa sehemu ya faragha kabisa, faragha pale, wao peke yao, hakuna mtu mwingine, hakuna makutano wengine, hapana, hawapo, faragha pale. Haya, wakamwendea wakasemaje? Wakisema, tuambieni mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Oh, kumbe wanataka wajue, yani ni lini, siku gani, tarehe gani, mwezi gani, mwaka gani, wanataka wajue hiyo siri, maana walijua hawa wote waliosoma, hawa wote watabiri, hao wale wote manabii. Kumbuka manabii walikuwepo kipindi hicho. Usidhani kwamba kwa kuwa Yesu alikuwepo manabii hawakuwepo. Walikuwepo. Hey. Walikuwepo wote hao. Sasa wakamwendea, kamwambia, tuambie, tuambie siri hii, tuambie. Na pale akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hiyo siku hizi udanganyifu wa kwanza ni wa kudanganywa katika udini. Mara mtu aseme mimi nishaona dini fulani ndio dini ya nani hii. Pendwa, wokovu na Yesu sio ndani ya dini. Wokovu unapatikana katika Yesu. Yesu hapatikani ndani ya dini. Yesu anapatikana ndani ya maisha ya kila mtu na kila mwanadamu anayekiri kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, kwamba alikuja akakufia wewe msalabani na akafufuka siku ile ya tatu na alizaliwa katika hali ya ubinadamu. Kwa hiyo unakubali na unamwambia afute jina lako katika kitabu cha watenda dhambi waovu na aandike katika kitabu cha uzima wa milele. Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, sasa walienda wakamuuliza, wakamwambia dalili zitakuwa ni zipi? Dalili itakuwa lini na dalili zitakuwa ni zipi? Sasa kwa faragha kabisa, wao kwa private wakaenda kumuuliza, wakamuuliza private kabisa, akaambia angalieni udanganyifu. Sasa udanganyifu ndio umejaa katika dunia hii, maana baba wa udanganyifu ni mwovu Shetani, anatumia wanadamu hao maji ya upako, mafuta ya upako, tukiwaambia pesa, udanganyifu wa Shetani. Shetani anaangalia udhaifu wako uko maeneo gani, anapita mule mule. Pendwa, dunia imeisha, dunia imeisha. Yesu uliyempokea mwanzoni, pale mwanzoni ulipohubiri ukaambiwa Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Kama hauna Yesu hakuna mbingu, na ukimwamini huyu utatenda miujiza mikubwa. Sio kama manabii zenu ndio watatenda tu, hata na wewe hapa ulipo utafufua wafu. Sio askofu yenu tu peke yake, hapana. Hakuna haja ya kuanzisha madini haya makanisa, majengo. Unaona watu wanapoteza mamilioni ya pesa kwa kujenga vijumba, wanadhani kwamba mwe ndio watatukuzwa Yesu Kristo. Angalia maovu yanayotendeka ndani ya makanisa siku hizi: uchawi, uzinzi, ushirikina, uasherati, uongo, ugomvi, udanganyifu wa kila aina, ujambazi, uhuni, yote yamo makanisani, makanisa yanayojengwa. Sasa mtu ndio anakwambia dhehebu fulani ndio naona. Hapana, sio kweli. Wanakuhubiria injili za waenda duniani, sio waenda mbinguni. Sasa mpendwa, katika siku ya leo anasema wana wengi watakuja kwa jina la nani? Anasema kwa jina lake Yesu Kristo. Maana haya ni maneno ya Yesu Kristo, alikuwa na wajibu wale wanafunzi wake. Wengi wenu mtaanza kufikiria oh, labda yale aliwaambia wanafunzi wake. Sasa wewe ni mwanafunzi wa nani? Wewe unamfuata nani? Ndio maana nawaambia nyie mnafuata dini na wachungaji wenu na maaskofu zenu.
Hamumfuati Yesu Kristo. Na ndio maana wengine mnasema yule ni baba yangu wa kiroho, yule ni mama yangu wa kiroho. Kwa maana, kwa lugha nyingine, wewe ni uzao wa yule mtu, sio uzao wa Mungu. Maana mngekuwa wa Yesu, mngekuwa wa Yesu Kristo, ungejua hapa alikwambia wao, walikuonya wewe, na wewe ni mwanafunzi wake, wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo. Wewe unayetumika lazima sasa uwe mtumishi wa kondoo, na ndio maana nasema kondoo wa kweli ni mmoja, wengine ndio wa mishahara, maana wanawachia kondoo, mkarishe huko umaraya, tafuta pesa katika njia zote na hali zote, toeni mbarikiwe. Unawatuma walishe huko kwenye pori ambalo kuna simba, kuna mbwa mwitu, kuna nini, unawatuma kondoo huko, lakini wanachosubiria wawaletee mapato, mapato. Hey, ndio walivyo hao wachungaji wenu, wachungaji wenu hao hao ndio walivyo. Anakwambia mchungaji wa kweli ni mmoja, hao wengine feki feki feki, wadanganyifu, udanganyifu wa dini. Watu wanapigania dini mpaka wanakufa. Dini hatupiganii dini, tunapigania injili ya kweli, na ndio maana tunakemea awe nani mtu anayehubiri injili ya ajabu ajabu. Pendwa, hatuangalii, lazima tunakemea kwa jina la Yesu Kristo, ili kwamba watu hao wajue kuhubiri injili ya kweli, wawaonye, waambie kwamba Yesu anarudi, mwache dhambi zenu, dhambi zenu, kwa sababu Yesu anarudi. Bwana anasema watawapotosha wengi, potoshaji wa kidini. Pendwa, sasa na wewe uwe macho siku ya leo, uokane udini, uvua udini, uvua udini na mvaa Yesu Kristo. Pendwa, ubarikiwa kwa kupokea maneno haya, na niamini kama umebarikiwa mpendwa, na tuzidi kuwa pamoja katika ujumbe huu. Pendwa, kumbuka ni maneno ya Mungu yanayokujia moja kwa moja kutoka hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu, sauti ya mtu aliye duniani. Pendwa, kwamba iweni watakatifu na iweni nuru katika dunia hii. Barikiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.